Oya Chinga, mpaka sasa hivi sijaona ukiposti nyimbo ya kaka yako bana, au bosi wako I made it, na sijajua tatizo ni nini. Hauna simu, hauna bando, what is going on my brother, eh? Alafu mara Konde naye anatoka kwenye content, mara anaanza kutupostia vitu vya ajabu ajabu, mara akatupostia raba, mara akatupostia nguo za ndani za shemeji, yani hatuelewi. Haya, sawa umeposti hivyo vitu, basi background weka nyimbo yako ambayo sasa hivi ina trend au vibana, na nyimbo background haipo, umeweka nyimbo nyingine kabisa. Yani sielewi, sielewi, sielewi. Konde Gang nzima sijaona hata mtu mmoja amefanya challenge.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine kama ulivyomsikia hapo ABIKUBANGA akiwa anazungumza kufuatia kwa baadhi ya vitu ambavyo ameviobserve kutoka pale Konde Gang. Ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini hasa kinaendelea au nini ambacho kinapelekea vitu kama hivi kutokea. Ni kwamba inaonekana kwamba pale Konde Gang bwana kuna vitu ambavyo bado havijawekwa sawa kati ya Chinga na Harmonize. Ni kwamba Ibra hajaposti wala kusapoti nyimbo ya Harmonize hii mpya kabisa, yani hajaizungumzia, hajaposti kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Kama watu mpo katika gang moja au katika management moja, obviously lazima muwe mnasapotiana wenyewe kwa wenyewe kwanza kabla ya kupata sapoti kutoka pembeni. Lakini kwa upande wa Ibra ni kwamba Ibra bwana hajaisupport kabisa hii ngoma mpya ya Harmonize, na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu Harmonize sio kwamba labda hahitaji support, yeye mwenyewe aliposti kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akiwa anahitaji support kuhakikisha kwamba ngoma hii inaweza kwenda kimataifa ili aweze kufikia malengo ambayo yeye anatamani ngoma hii yafikie. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa upande wa Ibra kuto kuisupport kabisa hii ngoma kunaonyesha dhahiri shahiri kwamba kwa namna moja au nyingine ni kwamba hana mpango wa kumsapoti Harmonize, yani ule upendo haupo kati yao. Sasa kitu ambacho watu wanajiuliza kama the way hapa ambavyo ABIKUBANGA ameuliza ni kwamba je, ina maana kwamba Ibra ameshajitoa pale Konde Gang au vipi? Kwa sababu hilo ndo swali ambalo mashabiki wa Konde Gang sasa hivi wamekuwa wakijiuliza kwa hali ya juu kwamba labda possibly au kuna uwezekano kwamba Ibra tayari ameshaondoka katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide bila kutoa, labda tu hawajaamua au hajaamua kutangaza rasmi. Lakini tumepita katika page ya Ibra kuweza kutazama pia tuweze kuona kwamba je, Ibra na Harmonize, je, Ibra labda amemfollow Harmonize au la? Lakini ukipita katika page ya Ibra, of course amemfollow Harmonize. The same thing applies pia kwa upande wa Harmonize, na yeye pia amemfollow Ibra kama ilivyokuwa hapo zamani. Na yeah, of course Harmonize naye pia amemfollow Ibra, lakini pia ukipita katika bio ya Instagram ya Ibra, of course bado pale ameandika kwamba yuko signed chini ya management hiyo. Sasa tunajua kwamba sababu ni nini hasa Ibra hajasupport ngoma ya Harmonize I Made It mpaka leo hii. Ukiwa kama mdau, kama maoni yako katika comment section, tutaendelea kufuatilia ile swala kwa ukaribu tuweze kujua nini hasa kinaendelea, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.